Huyu hapa. E bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana. Hii ni Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Siku hizi wanakwambia unamupa unamunyang'anya, unamupa unamunyang'anya, unalia huku unatoa maelekezo. Manake muda ni mchache. Bana, nimeanguka mpaka Sinza makaburini kuweza kuzungumza na beki kisiki wa Singida Fountain Gate wa kuitwa Amadi Waziri Kuku Chicken Man, moja kati ya mabeki bora sasa hivi kwa sasa anacheza pale Singida Big Star. Baada ya mchezo wa Simba alipata ajali, tunaweza kusema kwa maana aliumia. Tumekuja kumtembelea leo, yupo nyumbani kwake hapo. Bwana mtaalamu, mambo vipi?
Mambo poa ndugu yangu, vipi?
Kama kawa.
Kama kawa, karibuni sana bana.
Da fresh bwana, tumekuja hapa tumekusubiria kidogo, tumeambiwa bwana ulitoka hospitali kwa sababu ulienda kufanya check up. Ulienda kufanya mazoezi tunaweza kusema baada ya kuumia katika mchezo wa Simba Sports Club. Labda tuambie maendeleo yako kiujumla yapoje?
Alhamdulillah kwa kweli.
Madaktari wanasemaje?
Sasa hivi kidogo vizuri, japo nimeumia, natakiwa nipumzike kama wiki 3 hivi ndio nianze mazoezi. Nimechanika nyama za nyuma, kwa hiyo nimeanza sasa matibabu kwa na kama siku 2 hivi, siku 3.
Ndio. Watu wengi wanaamini katika mchezo wa Simba Sports Club huenda ungemaliza ule mchezo kwamba timu yako ingefanikiwa kuondoka walau na alama moja. We mwenyewe upo hapa, unaamini katika hiyo kauli watu wanavyozungumza?
Mimi naamini kwamba ni mistake tu ambazo zimetokea mpaka tumefungwa, lakini sidhani kama mimi, yani vyote vinaweza kutokea au vyote vinawezekana, lakini haimaanishi kwamba waliokuwepo hawakuweza kuzuia mpaka dakika 90. Ni matokeo tu, mistake ambazo tumezifanya, kwa sababu pia tumecheza na timu kubwa. Mtakapofanya makosa ndivyo ambavyo watakavyowaadhibu. Imetokea kama timu tumefanya makosa dakika za jioni na makosa ya kibinadamu ya refa yaliyotokea, yeye ndio ameweza matokeo kwa vile, lakini isingekuwa makosa ya waamuzi tungekuwa tunazungumzia vingine sasa hivi.
Ndio.
Yeah.
Amadi Waziri, tunaona kipindi cha Hans van der Pluijm ulikupata sana nafasi, ulifika kama dirisha dogo, lakini sidhani kama ulifanikiwa kucheza mchezo wowote. Lakini chini akaja kocha huyu Ernest ambaye ameondoka, ukacheza dhidi ya Future. Baada ya hapo tunaona kwamba umepata nafasi zaidi kucheza katika timu. Kitu gani ambacho unaweza kusema sasa hivi umekuwa unapata sana nafasi?
Mimi naona sasa hivi kwa sababu timu yetu sasa hivi ina mzunguko mzuri wa wachezaji na kupata nafasi. Kwa hiyo issue ya kucheza ni wakati pia na mzunguko wa timu jinsi ulivyo, mtu yote anaweza akacheza na inategemea na mechi inamhitaji nani. Kwa hiyo kama hivyo tu. Alikuwepo Onyango kacheza, sasa hivi nimeingia mimi nimecheza. Kwa atakuja mwingine naye atacheza, iko hivyo.
Ndio.
Mzunguko mzuri wa timu sasa hivi.
Ndio.
Yeah.
Mechi zenu na Simba zinakuwaga tough sana hata katika msimu ambao ulimalizika. Lakini watu wengine wanaenda mbali, mnakutana na Yanga kidogo mechi yenu inakuwa sio tough kama mnavyokutana labda na Simba. Msemaji wa Simba juzi amesikika bwana akisema baada ya kupata ushindi bwana alicheza dhidi ya Combine, kwa maana akimaanisha timu yenu na timu ya wapinzani wao. Unajua washazoea na kutambiana. Unadhani ni kwa nini mpaka wao wanawaza hivyo zaidi, game inakuwa tough sana, au wanaamini kutokana na vinasaba ya timu yenu, labda kiongozi wenu kuwa shabiki wa timu fulani, wanaamini kwamba nyinyi kwamba labda kama mnaikamia zaidi Simba tofauti na timu nyingine?
Kwanza hapo nipeleke sawa, sisi sio Combine FC, sisi ni Singida Fountain Gate Big Star. Sisi ni Singida au ni Yanga. Chengine ni mchezo tu, mazingira ya mchezo yanavyotokea. Mechi zote zinakuwa ngumu.
Ndio.
Alafu pili tunacheza na timu kubwa, makosa yenu ndio atakayoadhibu. Kwa hiyo sidhani kama eti kucheza mechi na Simba inakuwa ngumu, kucheza na mechi na Yanga inakuwa rahisi. Sio kweli. Mechi na Yanga ngumu, mechi na Simba ngumu vile vile.
Ndio. Una tattoo ngapi mzee wangu?
Nazo tatu kama 7 hivi, 7 8 hivi.
Mimi nataka tattoo za mikononi, maana nimeona kule kuna mdada amemchora.
Hapa na 1 na 2 na 3 na 4. Ya na 4. Na tatu kama mikono na tatu kama 5, na jumla na tatu kama 9 hivi.
Kama tisa, tattoo tisa. Tuzungumzie hiyo tattoo ambayo naona mtu kama kuna mdada akavaa kilemba chekundu.
Hii hapa hii tatu ya mama hii.
Ah, mama.
Hii tatu ya Bimdashi.
Ndio. Kuna moja ambayo nimeona ulimchora Esha mguuni.
Hai, hii huku mguuni hapa hii mchoro.
Mkononi umemchora mama, mguuni umemchora Esha. Kwa nini Esha amekaa mguuni hapo?
Mke wangu. Mke wangu.
Na picha kubwa sana ndio, huku umemchora mama ni wale utegemea bwana kifuani kwenye moyo mara nyingi.
Hamna, mke wangu tu, sehemu yote nitakapojisikia yeye kuchora namchora bana.
Ndio, na yeye kakuchora. Kwa nini mmeamua na kuchorana? Mliwekeana promise au kila mmoja tu ambavyo the way alifeel akaamua kumchora mwenzake?
Hamna, kila mtu tunakuamua kwake na maamuzi yake. Mimi nimeamua tu kumchora mke wangu. Yeah.
Kwenye hapo kwenye kigimbi kabisa amejaa hapo.
Nimemchora. Eh, amepoa.
Ametulia wewe. Na yeye amekuchora wapi?
Yeye mkononi.
Ah, amekuchora mkononi. Na sisi tulitegemea bwana na wewe mchore mkononi.
Hamna, kwani hapa mimi naona hapa ndo naonekana vizuri zaidi kuliko hata kwenye mikono.
Ndio. Wakati umetoka Mbeya City umekuja nyumbani, ulikuwa huna timu kutokana na matatizo ambayo ulitoka nayo Mbeya City yakamalizika, ukapata dili la kwenda Singida Fountain Gate. Lakini tunaambiwa wakati uko akaamua kumchora mwenzake.
Hamna, kila mtu tunakuamua kwake na maamuzi yake. Mimi nimeamua tu kumchora mke wangu. Yeah.
Kwenye hapo kwenye kigimbi kabisa amejaa hapo.
Nimemchora. Eh, amepoa.
Ametulia wewe. Na yeye amekuchora wapi?
Yeye mkononi.
Ah, amekuchora mkononi. Na sisi tulitegemea bwana na wewe mchore mkononi.
Hamna, kwani hapa mimi naona hapa ndo naonekana vizuri zaidi kuliko hata kwenye mikono.
Ndio. Wakati umetoka Mbeya City umekuja nyumbani, ulikuwa huna timu kutokana na matatizo ambayo ulitoka nayo Mbeya City yakamalizika, ukapata dili la kwenda Singida Fountain Gate. Lakini tunaambiwa wakati uko nyumbani ulimpromise Esha, mke wangu nikipata dili la kwenda timu nyingine, pesa yote ya usajili nitaichukua nitakukabidhi, uongeze kwenye biashara yako, kwa sababu sipendi ile sehemu ambayo unaifanyia ni ndogo. Baadaye wakati unapata dili la kwenda Singida Fountain Gate, pesa yote ambayo uliipata uliipeleka kwa Esha. Je, moja ni kweli? Na kama ni kweli pia ni kiasi gani ambacho ulitumia? Maanake tunaona ofisi yake babu kubwa.
Ni kweli kwa sababu unajua kumfanya mwenzako kuwa na furaha ni jambo jema zaidi. Mke wangu kwanza kabisa. Pili, naipenda furaha yake, ndio maana nikaamua kufanya ambacho nimefanya kwa sababu pia nilimwahidi. Kwa hiyo nimefurahi kwa sababu nimemtimizia kile ambacho nilikuwa nimemwahidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu kimekaa, kwa upande wangu kimekaa vizuri. Nimeweza kutimiza kile ambacho nilikipanga kwa mke wangu. Basi nasema alhamdulillah kwa sababu nimekifanikisha.
Shilingi ngapi ulimpatia?
Asi, hela imetumika lakini siwezi kusema shilingi ngapi.
Alikwambia nini baada ya kuweza kukamilisha ahadi yako?
Ameshukuru. Pia nimefurahi kwa sababu amefurahi. Ndio vitu ambavyo kwangu mimi naviangalia sana. Ya, kwa akifurahi pia hata mimi mwenyewe nakuwa na amani, nakuwa niko vizuri, kwa sidhani kama inakuwa kuna tatizo hapo.
Ndio. Bana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, tupo na Amadi Waziri, wengi wanamuita Chicken Man, Kuku. Kuku, mimi nataka nifahamu kwanza hili jina. Baadhi ya watangazaji wakikutangaza kwenye mpira wanasema Kuku. Kuku ni AKA, jina la utani ambalo ulipewa mtaani, ulipewa na nani mpaka sasa hivi watu wengi wanakuita Kuku?
Hilo jina bana limeanzia mbali sana, ndio maana aliweni kufa kwake labda siku nisiwepo duniani. Lakini jina ambalo limeanzia mbali sana na mtu ambaye alinipa hilo jina kwa bahati mbaya ameshafariki. Kwa hiyo ya ni ameshafariki, kwa hiyo ni muda mrefu sana toka nipo mtoto kabisa, sijategemea kama nitakuja kucheza mpira. Kwa hiyo ni jina ambalo limetokea huko mpaka kufikia hapa ambapo nipo sasa hivi.
Ndio. Kwa hiyo ulikuwa una nani, unapenda kuku nini?
Kipindi niko mdogo mtaani nilikuwa nakaa, kuna kuku wengi, kwa hiyo ikifika mida kama jioni, yani kama mida kama hii tunaanza kukimbiza. Tunakimbiza afu baadaye tuna kipindi hicho hii miguu kwa kwanza kama shilingi 20 hivi. Kitu kama shilingi 20, shilingi 10 hivi. Morogoro. Kwa hiyo tulikuwa tunakimbiza, jioni tunaenda nyumbani tunaomba hela hivi shilingi 20, unakuja unapewa shilingi 20, unapewa shilingi ngapi unaenda kununua.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia hapo yale mazingira basi kuna huyo brother ndo kila siku akiniona jioni, mbona kila nikimwona anakimbiza hivi, ndio akaanza kuniita hilo jina.
Ndio. Nataka nipate comment yako. Unafikiri ni kwa nini Morogoro kwenye kipindi cha miaka 10 nyuma mpaka sasa hivi inasifika sana kwa kutoa wachezaji wengi bora hasa katika eneo la defender? Ukimuona beki yoyote kutoka Morogoro, sehemu yoyote ukimpeleka, watu wanakuwa hawana mashaka naye, hawana wasiwasi naye sana, kwa sababu tunaona katika ligi kuu wako wengi zaidi. Unafikiri kwa nini Morogoro mnatoa mabeki bora zaidi kwa sasa kwenye hii miaka 10?
Mimi nadhani ni mipango tu ya Mungu. Ni mipango tu ya Mungu, ya, ni mipango ya Mungu kwa sababu vipaji vinazaliwa ujue. Kwa hiyo mimi naona ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nataka nifahamu wadogo zako ambao wewe ulikuwa unacheza, tunaweza kusema wao wachezi wanakutazama, umewatangulia kidogo, wanakuja wanakuangalia mpaka mnakuja labda kucheza nao mpaka sasa hivi. Wewe una misimu 9 ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wenyewe wana misimu 3.
Yeah.
Dickson Job, Kibwana Shomari pamoja na Nickson Kibabage. Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia au unaweza kusema kuhusu wao?
Kwanza mimi ni maaskari. Kwanza maaskari wangu sana wale. Pili afu mimi shabiki yao, wananijua kabisa mashabiki yao. Chengine ninawaombea tu kwa Mwenyezi Mungu safari yao awapunguzie kidogo kona kona, waendelee kufanikisha ambalo wamelipanga. Kwa sababu wapo kwenye kiwango kizuri, wachezaji wazuri, wana nidhamu, wako vizuri yani mimi naombea kheri kwa Mwenyezi Mungu.
Nyinyi ni wachezaji na baada ya kucheza mpira unakuta bwana wachambuzi, watu mbalimbali wana comment kuhusu kitu fulani, bwana labda kuko pale kosea, labda hapa alifanyaje, wengine labda aliuza mechi, wengine nini. Kitu gani ambacho wewe unaweza kusema kuhusiana labda na comment ambazo mnakuwa mnaambiwaga na namna ambavyo nyinyi mnazipokea?
Kukosolewa sio kitu kibaya. Kukosolewa ni kitu kizuri. Ubaya ni mtu anapovuka tu mipaka, kwa sababu sisi binadamu unajua hatujakamilika. Unaweza usikosee uwanjani lakini ukakosea kwenye maisha binafsi. Kwa hiyo kukosolewa hakuna ambaye anakataa kukosolewa, ila tu mtu asivuke mipaka akakuvunjia heshima. Unakuwa tena hapo unakuwa umkosoi mtu au unakuwa umfundishi mtu. Inakuwa sio kitu kizuri pia, alafu inakuwa sio binadamu. Mtu anapokosea ni ruhusa pia kufanyaje bwana, kumrekebisha au kumkosoa ili ajifunze, lakini sio kumtukana au kumvunjia heshima, kwa sababu hiyo inakuwa sio ukosoaji. Hiyo inakuwa sio jambo zuri kwa kweli. Lakini mtu akikosoa tunapokea, kwa sababu sisi binadamu, wale wanapenda ndio maana wanatukosoa. Ya, wanapenda, na mtu yote anakukosoa anakupenda. Na ndio maana anakuambia pale kabisa sehemu ya watu wengi.
Ndio.
Kwangu mimi nalichukulia kitu, kwangu mimi kitu kizuri. Mtu anaponikosoa ni kitu kizuri, lakini sio mtu asinivunjie tu heshima labda kunitukana, ndio inakuwa sio kitu kizuri. Lakini mtu anaponikosoa kwa kweli nafurahi, nachukua, kwa sababu najua ana upendo na mimi na ameona kitu tofauti kwangu, anataka nikirekebishe ili niendelee kuwa juu.
Ndio. Cha mwisho cha kumalizia, kitu gani ambacho unaweza kuambia pale wadau, wana michezo, lakini pia na mashabiki zako ambao wanakutazama?
Cha kumalizia, kwanza niseme alhamdulillah. Pili, tunaomba waendelee kutusapoti, waendelee kutusapoti uwanjani, waje kwa wingi kama mashabiki zetu, mashabiki wa Singida Fountain Gate Big Star. Asante kwa upendo wao. Pia tunaomba kwenye mechi zetu waendelee kuja kwa wingi, watusapoti timu yao, wasiache, wasituchoke, waendelee kutupia wao, hakuna tena timu.
Alafu mama sasa hivi watu wanauliza bwana, mama hamuonioni sana labda kwenye filamu nini? Nini shida?
Mke wangu sasa hivi haigizi.
Amestaafu.
Na ameacha sasa.
Kwa hiyo tuna bwana, hii ni official kabisa bwana, tunapokea statement kutoka kwa mume wake Esha Buheti akisema bwana
Mke wangu sasa hivi hafanyi tena kazi hiyo.
Ya kuigiza.
Sasa hivi ameacha.
Kabisa.
Kabisa.
So kwenye tamthilia zile series
kila kitu ameacha. Issue yote inahusiana na kuigiza ameachana nayo.
Basi mimi nikushukuru sana bwana Chicken.
Alhamdulillah ndugu yangu. Karibuni sana, karibuni sana yani. Karibuni, asanteni pia ndugu yangu kwa kuja kunitembelea, kuja kuniona ndugu yenu. Na mimi niseme bwana ndugu yangu asanteni.
Bana, shukrani sana bwana. Hii ni Bongo5 TV bwana, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado.